Well, nimekuja sio kusema kusupport, nimerudi nyumbani kwa sababu kuwa Miss Tanzania it was a process. Nilisoma huku miaka 7, kwa msingi wangu wa elimu nimeupatia hapa. Ndio maana nimerudi leo kuparticipate kwenye graduation ya watoto.
Okay, kampeni yako itakuwa ina deal na nini? Kwa sababu tunaona kuna kampeni ambayo umezindua ya kuwasaidia wasichana.
Ya inaitwa Wasichana Wajitambue, Waepuke Vishawishi. Sasa ni kuwaelimisha wasichana wajue malengo yao, wasishawishike kirahisi kwenye vitendo vibaya ambavyo vitafanya watoke kwenye nia yao muhimu kutimiza malengo yao. Na tumeizindua leo hapa Green Valley. Wao wenyewe ndo wameianzisha, na nimekuja kuizindua, lakini I'll be part of it.
Vipi gari yako iko wapi leo?
Well, iko Dar es Salaam. Sija na gari leo, nimekuja na ndege. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kudrive all the way from Dar es Salaam to here.
Vipi unaitumia?
Ndio naitumia.
Vipi kwa wale ambao wanazungumza kwenye mitandao kwamba labda ile gari haina hadhi yako na nini, umeona hizo comment?
Nimeziona.
Wewe ulijisikiaje baada ya kuona hizo comment kwenye mitandao?
Well, kwa Miss Tanzania mimi niliandaa psychologically, kwa hiyo nili expect vitu kama hivyo watu kuongea, na ni sehemu ya kuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo wala haviniumizi kichwa wala sina wasiwasi na hilo. Gari ni la kwangu, nimeridhika nalo mimi, nimelipenda mimi wa Tanzania. Miss Tanzania si swala la zawadi. Zawadi ni zawadi, hata kama ni ndogo vipi, lazima uwe grateful for it. Cha msingi ni safari yangu kuelekea China. Lazima tushirikiane pamoja. Jukumu la kwa Tanzania si la Queen Elizabeth tu, ni la Tanzania kwa ujumla. Mambo ya gari tuachane na magari. Let's deal na kuipeperusha bendera ya Tanzania vyema. Tukatishe huko na Miss World, turudi na taji hapa nyumbani. Hichi ndio cha msingi.
Okay, kampeni yako hii ambayo umeizindua itakuwa ni endelevu, ni kwa vile tu imefanyika kwa Arusha hapa,
Hapana, itakuwa ni endelevu. Kwa nini ifanyike Arusha tu? Wao wenyewe wameniweka mimi Tanzania nizindue kwa sababu I'm Miss Tanzania.
sababu ndio nyumbani?
Sisi Arusha ni sehemu ya Tanzania. Tutagusa kila mahali, wasichana wote Tanzania. Na si Tanzania tu, tunaenda hadi duniani wasikie. Sababu kuna wasichana kila kona duniani, kuna wasichana wana ndoto na matatizo ambayo wasichana wa Tanzania wanayapitia hata huko duniani wanayapitia. Wote wanahitaji kupata mwelekezo, wanahitaji kuelimisha, wajitambue kama wanaweza kutimiza ndoto zao, wasishawishike, wasishindwe kufikia malengo yao.
Asante. Ilikuwa mahafali yetu ya 14 ya wanafunzi wa darasa la saba, na mahafali imekuwa ya kufana sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumempata mtoto au mwanafunzi wetu aliyesoma hapa na kuwa mshindi wa kitaifa ambaye ni huyu kama mnavyoona hapa mbele yenu. Alisoma hapa kwetu mwaka 2003 hadi 2009. Kwa hiyo muda wote tulikuwa tunaye hapa. Leo we are very proud. Kama mnavyoona hali yake ilikuwa namna hii alipokuwa hapa darasa la tatu. Hii ndio hali yake alipokuwa darasa la tatu hapa. Picha yake tumemtayarishia hii na tutampa kama zawadi. Kusema kweli tupo very proud na anaweza. Na leo amefanya mambo mawili makubwa, msisahau hilo. Amefanya mambo mawili makubwa sana. Amezindua kampeni ya kumsaidia binti. Binti jitambue, epuka vishawishi. Amezindua kampeni na ataisimamia kwa sababu namuelewa. Ni binti ambaye anajitambua na anachapa kazi. Mimi namuelewa kuliko mtu mwingine yeyote. Na hapa alipofikia nilikuwa napategemea siku moja kuona ametokea mahali kama hapa. Na wengine wengi wapo ambao wamefanya vizuri. Shule yetu ina historia ya kufanya vizuri. Tunao vijana watatu sasa hivi wanarusha ndege. Wanarusha ndege na sometimes wanapita hapa juu, ananiambia mko tunaondoka uwanjani hapa, wanapita. Kwa hiyo shule yetu imefanya vizuri sana, tumekuwa bora sana kitaifa, hatujawahi kuwa chini ya 50, lakini kimkoa tuko namba 1, 2 na 3. Hatutoki hapo kwa zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunaweza na tunajiamini na tuna furaha. Na matunda yenyewe kama mnavyoona, kujiamini, uwezo wa kujieleza na uwezo.